Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nusalli wa nusalli ala rasulillahi alkarim. Amma ba'du, ya ibadallah, usikum bitaqwallah wa awsi nafsi awalan, falyakhudh kulla wahidin minna nafsahu min ma'siyati llahi ila ta'atihi. Ndugu zangu, nakuhusieni kumwogopa Allah jalla jalaluhu, kumcha Allah jalla jalaluhu. Kila mmoja katika sisi aikamate nafsi yake kuitoa katika maasi ya Allah na kuipeleka katika taa. Hii ndo salama ambayo tukiingia ndani yake tutakwenda kufanikiwa duniani, kaburini, milele mbele ya Allahu jalla jalaluhu. Kama qala Allahu ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale ambao watamcha Allah watafanikiwa katika maisha yao ya duniani, kaburini na milele mbele ya Allahu jalla jalaluhu. Tupo hapa katika maisha haya ya dunia, lakini tunajua sote kwamba tupo safarini kuelekea kwa Allah jalla jalaluhu. Sote tunajua hivyo, na wote tunajua kwamba tukifika huko kuna makazi ya aina mbili, peponi na motoni. Ila wote tunajua kwamba kila mmoja anahitaji akifika huko akapate makazi ya peponi. Sote tunajua hivyo, sote tuko tayari hivyo, na sote tunalitaka hilo. Tofauti yetu itakayopatikana ni utendaji, zile njia tutakazozitumia katika kwenda kutafuta hicho tunachokitafuta huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutatofautiana katika maeneo hayo. Faminhum man hadahumullah, wengine Allah amewaongoza wakafuata taratibu ambazo walitakiwa kufuata. Wa minhum man adalla nafsahu, na miongoni mwao wengine wamepoteza nafsi zao na Allah akawaelekeza huko walikopotea. Kule ulikokubali kuelekea, Allah ndo anakupeleka huko. Lakini pia wakati tulikuja hapa duniani, tulikuja kwa masharti na tulikubali kuyafanyia kazi masharti yale, na tukafundishwa taratibu za kuishi katika mgongo wa ardhi hii. Allah hakufanya khiana, akamleta mwanadamu kama sisi, akampa elimu ya kutosha na akatufundisha vya kutosha. Kwa kuwa Alifundisha vizuri. Huyu aliyemtuma alifika mahala akaweka sign kwamba kweli nimemtuma huyu na amefanya kama nilivyotaka. Amesaini Allah jalla jalaluhu. Akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah anasema karizika utaratibu aliyoufundisha Muhammad, yeye ameridhika nao. Kama watu wataishi katika taratibu hizo, watafanikiwa katika maisha yao. Sasa ndugu zangu, wazee wangu, rafiki zangu, kila mmoja hebu airudie nafsi yake, aiulize nafsi yake. Je, mimi nimebaki katika utaratibu na mfumo ule aliyoufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au nimefata mfumo mwingine? Na Allah jalla jalal sio kwamba tu alituwekea masharti mawili matatu, bali alitucommit, akatupa maneno ya kusema, maneno ambayo ukienda kinyume nayo siku ya Kiyama utakwenda kukutana na yale uliyokwenda kinyume nayo, kisha utaulizwa mbona ulisema hivi kisha ukafanya hivi. Sisi wote tunaenda huko. Ni maneno kila saa, kila siku, kila wakati tunayasema, kila mmoja anasema. Lakini pia ikafanywa ndiyo mlango, hayo maneno yakafanywa ndiyo mlango wa kuingia kwenye huu utaratibu uliotakiwa na kupangwa, ndo mlango wake. Ukishaingia sasa, uende ndani ukafanyie kazi, ule mlango umepita pitaje pale. Tuyasema sana haya maneno na yarudia hapa, kisha nitaomba tuyaseme kwa pamoja. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Hakuna mtu hajui haya maneno, hakuna mtu hajui haya maneno. Mfumo wote wa maisha umekuja kufungwa kwenye maneno haya, na mwenyewe ndo umeweka comment kwamba mimi nitaishi hivi, utaratibu wangu utakuwa huu. Ni sisi wenyewe, kila mmoja anayasema haya maneno. Naye kaka yangu mmoja amekuwa marehemu kwa sasa, alimzaa mtoto wake nje ya nchi. Basi alikuwa kila siku anamfundisha mtoto wake maneno haya mara 5. Kila ikifika swala anamfundisha maneno haya, maana anasema huko hakuna dini. Kwa hiyo lazima aweze kujua yeye ni nani mtoto. Sisi sijui kama watoto wetu tunapata muda tukawafundisha hichi kitu, sijui.
Ni maneno mepesi sana. Hebu tusemeni kwa pamoja. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Mepesi. Hatusilimu jamani, eh? Nasema anawasilimisha Waislamu tena? Hatusilimu. Tunajadidi. Kuna kusilimu na kuna kujadidi. Kama ambavyo unaweza ukatia nia kisha baadaye ukaijadidi nia yako. Maana shaitani huja akakutoa kwenye makusudio uliyokusudia. Ni maneno mepesi ndugu zangu, lakini yamekuja kubeba dhima kubwa ya maisha ya mwanadamu. Maneno haya ndio yanakwenda kwenda kumpoteza na kwenda kumuua na kwenda kumharibu na kwenda kumpeleka jahannam, wal iyadhu billah. Ni haya tu. Yakiondoka haya, yakiachwa kufanyiwa kazi, ndiyo sisi kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba kuna mmong'onyoko wa maadili au mporomoko wa maadili. Hakuna kitu kinaporomoka chenyewe, wala hakuna kitu kinamong'onyoka chenyewe. Kila unachokiona kimetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yupo mpelekaji aliyekipeleka. Ulitakiwa kumtafuta tu nani umjue. Hakuna mmong'onyoko wa maadili, bali kuna umong'onyoshwaji wa maadili, uporomoshwaji wa maadili. Ashhadu an la ilaha, asema nashuhudia kwamba hakuna wa kuabudiwa. Ndivyo tulivyozoea. Ashhadu an la ilaha, nashuhudia kwamba hakuna wa kuabudiwa. Tumezoea hivyo, ndio tafsiri sahihi. Nini maana ya kuabudiwa? Ilahun, muabudiwa. Ilahun, yeye ndiye anayepanga hizo ibada, yeye ndiye anayepanga hizo taratibu za ibada, yeye ndiye anayepanga sheria na hukumu, yeye ndiye anayepanga taratibu za maisha. Ukisema maneno haya, maana yake ni kwamba unamwekea ahadi Allah Jalla Jalalu kwamba mimi sitochukua ibada kutoka kwa yoyote isipokuwa kwako ya Rabbi. Mimi sitochukua taratibu za ibada, ibada zina taratibu, kutoka kwa yoyote isipokuwa kwako ya Rabbi. Sitochukua sheria na hukumu kutoka kwa yoyote isipokuwa kwako ya Rabbi. Wala sitochukua taratibu za maisha kutoka kwa yoyote isipokuwa kwako. Hii ahadi umeiweka, sijui kama unaendelea kuitekeleza hii ahadi au tayari umeshaitengua. Ukiwa unaendelea kuitekeleza, na Allah na yeye ataendelea kutekeleza ahadi zake kwako. Ikiwa umeitengua, na Allah na yeye anatengua ahadi zake kwako. Maana amesema leo nimekamilisha dini na nimeridhika Uislamu, mfumo alioufundisha huyu Muhammad uwe ndo utaratibu wa maisha. Na kwa kuwa dini imekamilika, na neema zangu nimekamilisha. Kwa hiyo ukiwa na dini kamili utapata neema kamili. Ukiwa na dini nusu utapata neema nusu. Ukiwa na dini robo utapata neema robo. Na ukikosa dini utakosa neema za Allah jalla jalaluhu. Utakosa neema.
za Allahu jalla jalaluhu. Tuwe makini ndugu zangu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafundishwa na Allah jinsi ya kutufundisha taratibu za maisha, akatufundisha mpaka kutema mate, mpaka kutema mate ametufundisha mtatema mate kwa utaratibu huu. Mpaka kwenda chooni ametufundisha mtakwenda chooni kwa utaratibu huu, na ukienda chooni utasema maneno haya, na ukifika chooni ukitaka kujisaidia ukae mkao huu. Kwani nani hajui kujisaidia? Hakuna mtu hajui kujisaidia. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye ndo anajua ni mfumo upi wa mtu kujisaidia, akatufundisha. Hakuona aibu Mtume mpaka siri za ndani ya nyumbani kwake akazitoa nje kwa sababu ya kuwafundisha wale aliotumwa. Hakufanya khiana, hakufanya khiana. Maana yake ni kwamba ukichukua ibada kwa mwingine asiyekuwa Allah, ukichukua taratibu za ibada kwa mwingine asiyekuwa Allah, ukichukua sheria na hukumu kwa mwingine asiyekuwa Allah, ukichukua taratibu za maisha kwa mwingine asiyekuwa Allah, wewe umemuona Allah hafai, ukahamia kwa hao watakao kupangia hivyo vitu wanavyokupangia. Sasa ukimwona Allah hafai, hata yeye atakuona hafai, kwa sababu wewe umemuona hafai, ni atakuona hufai. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alimuuliza Allah jalla jalala, akamwambia, Rabbi, umeumba waja wako hawa kwa elimu yako mwenyewe unavijua, lakini mbona unasema wengine unakuja kuwachoma moto? Kwa nini? Allah akamjibu mtume wake kwa vitendo. Mwaka ule akamtia hamu ya kulima, akalima mahindi na vitu vingine. Alipomaliza kulima akavuna, akatengeneza vizuri mbegu zake, akaweka vizuri, akapeki. Yale yaliyobakia hayana maana, akayachoma moto. Allah akamwambia Musa, kabla hujachoma moto subiri, mbona wewe ulihangaika sana kulima haya, ukapalilia, ukafanya juhudi zote, tena mbona unachoma leo? Allah anamwambia Musa. Musa akamwambia, ya Rabbi, mimi vile ninavyovihitaji tayari nishapeki, haya hayana maana tena, itakuwa ni uchafu yakiendelea kubaki. Akamwambia, sasa mbona mimi umenilaumu kwamba nimeumba waja wangu alafu nakuja kuwachoma? Wako waja wangu na wao kama hayo unayotaka kuyachoma wewe. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana. Anasema al-Imam an-Nawawi, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annahu laysat lilhayyi watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Sema hivi kwamba Allah ana waja wake, Allah ana waja wake wote wa kwake kawaumba, lakini ana wa kwake wale waliomsikiliza yeye wakafata yale aliyoyataka yeye, ibada, taratibu za ibada, sheria, hukumu pamoja na taratibu za maisha, kuanzia asubuhi akitoka mpaka akirudi kulala tena, ameishi kwa utaratibu aliofundishwa na Allah jalla jalal. Anasema hawa ndio waja wake wenye akili, wameipa talaka dunia, hawana habari na dunia, hawasikilizi mtu, hawafati mtu, hawaangalii mtu. La yazalu al-i'tiradha baina al-haqq wal-batili, Haitaacha kupambana kati ya haki na batil, haitaacha kupambana mpaka dunia itaisha. Siku zote maadui wa Waislamu wataendelea kupambana na Uislamu na Waislamu kwa ujumla, lakini wao hawaangalii nani amekuja, nani amefanya, nani ameleta, hawaangalii hicho kitu. Wameachana na dunia moja kwa moja. Nadharu fiha, maana wameiangalia dunia. Falamma alimu annahu laysat lilhayyi watana, basi wamejua ya kwamba hapa kumbe sio mahali pa mtu mwenye akili kuishi, hapa mahali pa kuishi maiti. Dunia jifa, sema kwa sababu dunia ni mzoga, wala yatlubuhu illa alkilab, hakuna mwenye kupenda mzoga isipokuwa mbwa. Kwa hiyo mwenye akili hawezi kuishi hapa duniani akaona ashafika akashikamana na dunia, hakuna chengine anakihitaji, hawezi kufanya hivyo. Basi wameifanya kama dunia, wakaifananisha na bahari kubwa yenye kina kirefu. Sasa wakajiuliza, tunakataje kwenye bahari hii? Wakaona kwamba kitakachotusaidia ni kutafuta jahazi iliyokuwa madhubuti ya kupita. Ipi? Salihal a'mal, matendo mema. Kwa hiyo humkuti kufanya vitu vya ovyo, maana ana akili. Humkuti kufanya vitu vya ovyo. Sasa ndugu zangu, shahada hii tumeitoa kwa hiari zetu. Tumekuwa Waislamu kwa hiari zetu, hatukulazimishwa na mtu. Allah hajamshikia mtu silaha yoyote akamwambia lazima uwe Muislamu. Hajafanya hivyo. Mwenyewe mtu ameamua kuwa Muislamu. Kitu gani tena unabadilisha mfumo ule uliopangiwa na Allah, unatengeneza mwingine? Kitu gani tena? Kitu gani tena? Watu wanafikiria kwamba kufata mfumo wa Allah labda utakuwa maskini, labda utakuwa. Hakuna mfumo wa Allah ameuleta kuja kuwafanya Waislamu kuwa maskini. Anasema innamal izzata lillah wa lirasulihi walmu'minin, hakika ya utukufu, mafanikio, nguvu ni za Allah jalla jalal, kisha mtume wake, halafu waumini. Hakuna mfumo wa Uislamu uliokuja kimaskini maskini, umekuja na nidhamu maalumu ya maisha, watu waishi kwa mfumo huu. Watakapoacha mfumo huu hawatakuwa na amani, hawatafanikiwa katika maisha yao. Haya ameyaona yeye mwenyewe Allah jalla jalal, maana ndo mwenye elimu. Sisi wote hatuna elimu. Hakuna mtu hapa ana elimu akasema anaweza kupanga ibada kwa elimu yake hiyo, au ana elimu anaweza kupanga sheria kwa elimu yake hiyo, au ana elimu akaweza kupanga taratibu za maisha kwa elimu yake hiyo, au labda ametembea sana, au labda ana pesa nyingi. Hakuna mtu wa design hiyo. Hakuna mtu wa design hiyo. Mwenye elimu ya kujua kinachotufaa sisi Waislamu na wanadamu kwa ujumla ni Allah jalla jalla. Kuna mwingine anajua? Basi jamani, maadili hayaporomoki, maadili yanaporomoshwa kwa makusudi tena, wala watu hawabahatishi. Wanajua tukipiga pale tutafanya 1 2 3, tukipiga pale itakuwa 1 2 3, kwa makusudi. Ikiwa hatujui labda ni sisi Waislamu, lakini waporomoshaji wa maadili wanajua ni wapi washike, wapi wapige, maana ni wasomi, wameusoma Uislamu na wanaujua.
Katika kipindi cha Musa alayhi salatu wasalam alikuweko mwanawachuoni mmoja akiitwa Bal'am bin Ma'mur. Alikuwa ni mwanawachuoni mkubwa katika wanawachuoni. Huyu bwana akatakiwa na mfalme amwapize Musa, labda kwa lugha ya leo ampige kafara. Bal'am bin Ma'mur akamwambia mfalme, Musa ni mtume wa Allah, siwezi mimi kufanya kitu hicho. Akaonyeshwa pesa. Hapa ndo shughuli inaisha, pesa. Hapa ndo watu waacha Uislamu wao, pesa. Hapa ndo mashehe huning'inia kwenye viti, pesa. Hapa ndo mashehe hutafuta magari mazuri, pesa. Akaacha taratibu ya sawasawa pamoja na elimu aliyokuwa nayo, akafata taratibu ya kijinga kabisa, akaongozwa na wajinga kwa sababu ya pesa. Akaonyeshwa pesa. Alipoonyeshwa pesa akasema, subiri basi nikamshauri Mola wangu. Eti akamshauri Allah vipi amuangamize Musa. Alipokwenda kumshauri Allah akamkataza, akaambia usifanye hicho kitu. Akarudi kwa mfalme akamwambia Allah amenikataza. Akaambiwa wewe utakuwa umemkera, utakuwa umemkera, hujafanya vizuri. Akaongezwa pesa. Mfalme hajui kitu. Balaamu bil Maamuri yeye ana elimu kubwa, kwa kuwa ashaharibikiwa tayari, akili yake ishaingia pesa tayari, elimu yake ishakaa pembeni. Sasa yeye anaongozwa na mtu asiyejua, anaongozwa na mtu asiyejua. Mwambie shehe afanye hichi, mwambie shehe afanye hichi. Akaamua akaenda akamsikilize tena, akaenda akamsikiliza tena. Allah akakaa kimya. Aliporudi akasema Allah hakunijibu chochote. Akaambiwa atashakubali tayari. Fatwa ya watu wajinga, wamekaa tu kwenye vigogo mawazo, kwenye maskani zao, wanacheza keram na mabao, tayari wanampa fatwa shekhe, wanamwambia kashakubali tayari, na shekhe anakubali kwamba haya walionambia hawa ni sahihi, pamoja na elimu nyingi aliyokuwa nayo. Hivi ndivyo wanavyofanya hawa wabomoaji wa maadili. Akasema nijengeeni jukwaa kubwa. Akajengewa jukwaa. Baadhi ya riwaya zinasema akapanda juu ya jukwaa, ulimi wake ukashuka kutoka kwenye jukwaa mpaka chini. Kisha akawa anaomba dua ya kuwaangamiza hawa wafalme. Wakamwambia, mbona unatuapiza sisi? Si tumekupa pesa umwapize Musa? Akawaambia, hapa nilipo sijui nifanyalo, kwa hiyo chochote naweza nikasema kwa sasa. Ndio tabia ya kununuliwa ilivyo. Unabaki kuropoka, kusema maneno ya ovyo, wanaokujua wakikusikia wakakushangaa. Akawaambia, mimi sina dua jamani ya kuomba, ila ninachokwambieni nifanyeni kitu kimoja. Chukueni watoto vigori wadogo wale wanachipua sasa hivi, wavalisheni nguo za uchi. Chukueni watoto kawavalisheni nguo za uchi, kisha muwape biashara waende wakauzie jeshi la Musa.
Mtoto yoyote atakayekamatwa mkono na jeshi wa Musa asije akarudi nyuma. Wafundisheni hivi watoto wenu. Wakatayarishwa watoto, wapo wengi tu, wengi tu, wakatayarishwa wengi tu, wakapewa biashara. Huyu kapewa sabuni, huyu kapewa Vicks, huyu kapewa nini, huyu kapewa nini. Wananadisha, wanapita mitaani, sijui promotion, sijui ndio wengine wanaita eh? Manake sabuni hii, sabuni hii sijui inatoa pere, sabuni hii inatia vitamin A, sabuni hii sijui kila unashiba. Anaongea huyo, ukimkamata mkono harudishi mkono wake. Wakapita kwenye jeshi la Musa alayhi salatu wasalam. Jeshi mmoja wa Musa akamkamata mkono mtoto wa kike, akaenda naye mpaka kwa Musa, akamwambia Musa, huyu ni haramu kwako? Akasema naam, huyu ni haramu kwangu na kwako. Jeshi akamwambia Musa, ni haramu kwako, mimi kwangu si haramu. Kwa kitendo hiki kilichotokea, waliangamia jeshi la Musa zaidi ya 70. Zaidi ya 70 watu waliangamia. Kwa hiyo wanawachuoni waliosoma Uislamu wanajua ni jinsi gani ya kuporomosha maadili, wanajua ni jinsi gani ya kufuta ule mfumo, sio kuporomosha na kuufuta kabisa. Wanajua wakitaka wanaweza wakafanya exchange tu, baada ya kuwa hichi ndo chenye thamani, kikachukuliwa kingine kikafanya ndo chenye thamani kuliko chenye thamani. Baada ya kwamba huyu ndio mwenye thamani, akatafutwa mwingine akafanywa ndiyo mwenye thamani kuliko mwenye thamani. Basi hata yule mwenye thamani atajiona kweli hana thamani, atamthamini yule aliyethaminishwa. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika mukiwaacha hawa wagomvi wa Allah wakufanyeni nyinyi ndio wakutawaleni, mfate utaratibu wao wanaotaka wao, wataharibu, kwa sababu wao malengo yao ni kuharibu. Sema Allah jalla jalaluhu, wataharibu, wataharibu nchi, wataharibu kila kitu, kila kitu kitakwenda shagala bagala. Maal asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa ni kwamba sasa hivi imekuwa ndio maisha. Vile visivyo thamani vimekuwa ndiyo maisha na kuonekanwa ndio vitu vizuri, na wale wasiokuwa na thamani wanaoharibu nchi, wanaoharibu dunia kwa ujumla, kuonekanwa kwamba wao ndio watu wenye heshima duniani. Kwa kulielewa hilo, hata wenyewe wamejiita hivyo, wanaoharibu dunia, wanaoharibu nchi, wanaoharibu watoto, wanaoharibu jamii, wenyewe wanajiita wasanii, wanajiita hivyo wenyewe, wanajiita wasanii. Kwa kuwa wasanii wanasema wao wanaona mbali kwa darumini kali, Yani wao wanaona vitu nyinyi msivyoviona. Kwa hiyo wao ndio vioo vya jamii, wanajiita hivyo wenyewe. Nakumbuka hayo maneno eh? Wao wanaona mbali kwa darubini kali, wao ndio vioo vya jamii. Kwa hiyo sisi tukitaka vaa nguo tukawatazame wao wanavaa vipi, tuvae kama wao. Sisi tukitaka kula tukawatazame wao wanakula vipi, tule kama wao. Tukitaka kulala tukawatazame wao wanalala vipi, tulale kama wao. Na haya tunafanya, haya tunafanya. Suruali wanazovaa wao ndio zenye thamani duniani, na akishaivaa yeye itanunuliwa hiyo mpaka ishe, mpaka itaisha hiyo. Hata kama nyingine zitauzwa 4,000, lakini kama ile ya fanana fanana. Watu wanatembea kama wao. Watoto wote wana foni za masikio, wakipita wanarusha mikono tu, na wao ni wasanii, wanataka wawe kama wale. Kwa bahati mbaya zaidi, full facilities wamepewa, nyenzo kamili wamepewa za kuharibu jamii, na wala hawana kosa wao. Hata akimchukua mtoto mwari wa miaka 18 akamtia mimba kisha akamuacha, hana kosa, maana ni msanii, da kioo cha jamii, aona mbali kwa darubini kali. Akimchukua mtoto akampandisha kwenye steji, akamvua nguo, akamtia vidole huku, akamkumbatia huku, akampiga mabusu huku, hana kosa, maana ni msanii, kioo cha jamii. Kwa hiyo jamii iangalie vile anavyofanya yeye, anavyowatia vidole wale watoto, halafu na jamii iige kama vile. Tena mbona wengine wakitia vidole mnawakamata mnawatia jela, na wale vioo vya jamii. Wengine wanasema sa mimi sioi kwa sababu wanawake napata na watoto ninao. Hadharani anasema ati ya watoto wanao lakini haoi. Sasa kawapataje? Kamata huyu, tia mimba huyu, fanya hivi huyu, vuruga huyu, wazi wazi, hakuna mtu haoni. Halafu wanasimama watu wenye akili zao na elimu zao, wanawasifu kwamba wasanii wetu wanatuburudisha, wasanii wetu wanatuburudisha. Maadili hayaporomoki wenyewe, maadili yanaporomoshwa kwa nguvu zote. Watu wote tuishi kama wanyama. Akitokea mtu sasa akayasema kama haya, huwa ni adui, akaambiwa mpinga maendeleo. Wasanii wanatuburudisha, yeye anawasema ati wasanii wanatuburudisha. Watu wanaoharibu jamii, wanaotuletea laana na matatizo. Mtu ana laana za fika 5 anatembea nazo. Ana laana ya zinaa, ana laana ya ulevi, ana laana ya kuunga nywele, ana laana ya kujichora. Laana Allahu almuwashima walmustawshima, sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amemlaani Allah yule ambaye anajichora kwa moto, walmustawshima, na yule ambaye anakwenda kutaka kuchorwa. Walaana Allahu almuwassila walmustawsila, anayeunga na anayeungwa nywele, Allah amewalaani. Watu hawa ndo tunaishi nao katika jamii. Unategemea neema itokee wapi?
Wamo katika jamii chungu mzima. Hata tukifunga tu muhadhara tukakaa pale barabarani, hatufiki dakika 2 watapita hata 100 kidogo. Hao ndo wanaonekana watu, hao ndo wanaonekana wamepatia, hao ndo wanaonekana wamefaulu. Na sisi tunatakiwa tuwe kama wao kwa maksudi. Allah hasemi uongo, sahihi maneno yake kabisa, wala hakosei wala habahatishi. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Watu wasiokuwa na dini, wasiomjua Allah, mkiwaruhusu ndani ya nchi yenu waingie ovyo ovyo, wataifanyia ufisadi tu. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na raia wa pale watadhalilishwa, watakuwa wageni ndio wenye thamani. A'izza huwa raiya, ndo a'izza. Abdullah bin Ubay bin Salul, Allah amemrekodi, alisema wakiwa wako shamba wanataka kurudi mjini, anasema la irrajana ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, al-adhallu huwa ad-dha'if wal-a'azzu huwa ar-ra'iyya. Yeye anajiona ndo raia wa pale, kwa hiyo atamtoa mgeni, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa si ndugu yangu mimi, ndugu yako wewe, si mtoto wangu mimi, mtoto wako wewe. Wanaishi maisha hayo ya kisanii, wanaishi maisha hayo ya kisanii, wanamaishi maisha ya mpira. Mtanisamehe kidogo, maana hili ni donda ndugu, hili ni donda ndugu. Wanaishi maisha ya mpira. Ikitoka fulana imeandikwa sijui mchezaji gani, itaisha yote. Mtu mpaka kifua kinamkauka, anatetea timu yake, timu yake imeshinda au timu yake imefungwa, anakauka kifua, anamlaumu refa. Allah subhanahu wa ta'ala ataenda atauliza siku ya Kiyama kuhusiana na neema hizi alizotupa. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Atauliza, ikiwa wewe kifua chako kilikauka, utaulizwa kwa nini kifua chako kilikauka, kwa sababu gani? Ikiwa mguu wako ulikatika, atauliza kwa nini mguu wako ulikatika. Hizo zote ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mkono wako ulikatika, Allah atakuuliza kwa nini mkono wako ulikatika. Kama wewe ulikufa, Allah atakuuliza kwa nini wewe ulikufa. Lazima uende ukaseme mimi nilikauka kifua kwa sababu siku moja timu yangu ilifungwa, nikawa napiga kelele sana na mlaumu refa. Mimi nimekauka kifua kwa sababu mchezaji wangu alionewa. Mimi nimekauka kifua kwa sababu nilikuwa naimba sana. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludun yuladun ala alfitra, kila kinachozaliwa chazaliwa kikiwa Kiislamu. Fa abawaihi, sasa wazazi wake sasa, fa imma yuhawidanihi wa imma yunasranihi au yumajisanihi, wao ndo watamfanya awe Myahudi, ale Kiyahudi, alale Kiyahudi, atembee Kiyahudi, avae Kiyahudi au Kinasara. Usipoishi Kiislamu utaishi Kiyahudi au Kinasara. Usipokula Kiislamu utakula Kiyahudi au Kinasara. Usipovaa Kiislamu utavaa Kiyahudi au Kinasara. Hatuna hata habari ya kufuatilia labda hivi kuishi Kiislamu ni vipi, hatuna habari. Ukija hapa kama kuna darsa baada ya magharibi, shekhe na watu wake watano basi. Sasa Maadili haya ambayo tunayataka sisi yakae sawa, watu waishi Kiislamu, waachane na mifumo ya ovyo, kufatafata watu ovyo. Tutaweza kujua vipi? Hapa kumetolewa tangazo, jamani, tutakuwa tuna muhadhara. Tumeswali msikiti umejaa mpaka nyuma kule. Wengine ni wapita njia, wana haraka nyingi sana, lakini wengine hata si wapita njia, hata si wapita njia, ni wa mtaani tu. Lakini mtu anahisi kwamba labda akakae kwanza acheze karata. Sasa ikiwa sisi tunayasema haya, mwingine katoka msikitini anaenda kucheza karata. Ikiwa sisi tunayasema haya, mwingine anatoka anaenda kucheza bao. Tunategemea nani aje atengeneze ikiwa nchini ya kwetu sote? Na kama itakapokuja ni sisi wote, neema itakapokuja ni sisi wote. Unategemea tutafanikiwa vipi? Misdaqu qawlihi subhanahu wa ta'ala, hii ni kuja kusadikisha kauli ya Allah mwenyewe aliposema qalilun min ibadi yashkur, kweli wachache katika waja wangu, wachache sana ndio ambao wanakubaliana na yale ninayotaka mimi, wachache sana. Ndugu zangu, salama yetu sisi ni kuishi kwa mfumo aliyotufundisha Allah Jalla Jalalu. Wengine wanasema tutafanyaje na hakuna dola? Tutafanya nini na hakuna dola? Basi hata mziki wa nyumbani kwako ije dola. Hata mtoto wako alivyokuwa ameachana na mfumo wa Uislamu, anaendana na mifumo ya kimagharibi, ya mifumo ya kijinga, ije dola. Na kama hiyo dola itakuja kumchukua mtoto wako, mtoto wako mwizi, mtoto wako anafanya kadha, ikimpeleka jela, unakwenda we usiku saa 6 na pesa nyingi sana. Ah, mwanangu hana kosa, wanamonea tu na hivi, unatanguliza rupia, uzia umaisha, anatolewa. Qala Ali bin Abi Talib, amesema Ali bin Abi Talib kwamba aturiduna khalifatan ka Abi Bakari wa antum ka Abi Jahl, munahitaji nyinyi mpate kiongozi kama Abu Bakari Siddiq wakati nyinyi kama Abu Jahl. Unataka kiongozi mzuri sana, mbona we ni mbaya? Ni serikali ipi ambayo imekwenda kuwaekea watu rusha roho wacheze mitaani kwao? Serikali ipi? Ni sisi ndo tunakwenda serikalini kwenye dola tukaomba kibali, nataka kibali, naenda kupiga ngoma. Sisi hebu twende tukafanye marekebisho sisi kwanza. Ni sisi ndo tunaweka mazogo mitaani, watu hawalali, jirani zako hawalali, na matusi unawatukana. Unaleta mabaradhuli pale, wanakuja kuzungumza maneno ya matusi dhidi ya majirani zako. Sijui aliyenuna ala apasuke, nani kanuna? Alosema haolewi sijui ndo tayari leo, au sio? Pale kwa jirani zako ulikwenda kuchukua kibali. Kama sheha atasema sikupi kibali, wewe sheha huyu utamsema mpaka utakufa unamsema. Kwa nini hakukupa kibali cha kupiga ngoma? Sasa nani mbaya? Hebu Tufanye marekebisho, tufanye marekebisho. Serikali inaongozwa na watu. Kama wewe ambavyo unakosea na wao wanakosea, kama wewe ambavyo una mahitaji unahitaji na wao unahitaji, ukenda kuchukua kibali wao wanapata hela. Sasa kwani asikupe na wewe anapata hela? Utakwenda utafanya zogo huko, utatukana majirani zako, utajijua mwenyewe baadaye. Vurugu mitaani na watoto wetu, wake zetu, dada zetu na mama zetu ndo wanakwenda kucheza hizo ngoma. Tukiwanyooshea vidole watu wengine, hebu tutazame na macho yetu, tutazame na macho yetu mfumo wa Uislamu, maadili ya Uislamu yameporomoka kwa 100%. Ukifanya tathmini utakuta mtu mmoja mmoja ndiyo ameshika baadhi ya mambo, sio kwamba labda amekamata yote, baadhi kidogo sana. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'mini, mfano wa muumini kwa muumini mwenziwe, kamathalil jasad, ni sawasawa na kiwiliwili kimoja. Kiungo kikiumwa kimoja, kidole cha ncha, jicho halipati usingizi, halilali, linasaidia maumivu ya kidole. Sisi hata hatujali. Muislamu mwenzako ana tatizo, hujali. Pakisimama hapa watu wanahitaji kupatikane japo sehemu kidogo za kusaidiwa, kwa habari huna. Mafanikio ndugu zangu yatakuwa mbali sana. Tufanye marekebisho sisi. Al-istifai bikulli huquqi ala nnas, kutaka kutimiziwa kila haki kwa watu, kutaka kutimiziwa kila haki kwa watu. Kuna sahaba mmoja alimuuzia mwenziwe ngamia kwa dinari moja. Muuzaji akimdhania ngamia wake amekuwa mvivu, lakini alipofika kwa yule mnunuzi, yule ngamia akawa mzuri sana. Siku ya tatu kakutana naye akamwambia, bwana, ngamia uliniuzia kwa dinari moja, lakini mbona hii dinari moja ni kidogo? Huyu sio ngamia wa dinari moja, ongeza tena dinari moja, ongeza tena dinari moja. Akamwongeza dinari nyingine. Akakutana naye siku nyingine akamwambia, nilikupa dinari nyingine, lakini huyu ngamia kila ninavyomchunguza namuona anazidi dinari ile, ongeza tena nyingine. Akamwongeza dinari nyingine. Hawa watu sio watu wa mchezo. Uthaymin anasema dinuhum laisa dinuna, dini yao sio dini yetu. Wa akhlaquhum laisa akhlaqina, tabia zao sio zetu. Wa islamuhum laisa islamuna, na uislamu wao sio uislamu wetu. Alfarqu bainana wa bainahum hadha, baina yetu sisi na wao tofauti yetu iko hivi. Kanu yujahiduna fi sudurihim, wao walikuwa wanapambana kutengeneza nyoyo zao. Wa nahnu nujahidun bibutunina, sisi twapambana kwa matumbo, lazima lijae kwa njia yote ile. Si ndio sisi unaacha kununua samaki kwa 500 Si ndio sisi? Basi kama 3500 hutaki, unataka 4000, basi bwana 500. Na wakati mwingine unajua kwamba huyu samaki bei yake sasa sio 500, unamsamehe. Na muuzaji na yeye ni hivyo hivyo, anajua kwamba mimi nikimuuza 3500 napata faida, lakini haiwezekani 500. Tunaua biashara. Si ndio sisi? Unasimama wewe kumsubiri mwenye duka, kaenda duka la nne kwenda kuchenji pesa, unasubiri shilingi 100. Nasubiri 100 yangu, 100. Si ndio sisi? Hebu tufanye marekebisho. Tufanyeni marekebisho ndugu zangu. Muda umeisha kabisa kabisa, muda umeisha. Hatuna tena maisha, hatuna. Tuko safarini, tena safari yetu iko mwisho, inaishia. Mtu mmoja ananihadisia, ananiambia kwamba yuko rafiki yake ana pesa sana, lakini watoto wake wakienda chuoni anawapa kila mtoto shilingi 100 100. Ni watoto watatu. Sasa siku hiyo akawapa 500, akawaambia chenjisheni, mchukue kila mtu 100, shilingi 200 yangu mnanirudishia. Watoto wakafanya ujanja, wakarudisha shilingi 100. Shilingi 100 wakaificha. Wakachukua 400 wao. Walipofika wakampa shilingi 100. Haya, 100 iko wapi? Baba akaelewa kwamba wao wameshaificha, na wao walipomuona sasa ananyanyuka anakuja, wakakimbia. Baba mtu akakimbizana nao, labda hapa mpaka Mikunguni, anakimbizana na watoto kwa shilingi 100 100. Akawakamata akawanyang'anya shilingi 100, halafu akarudi akamwambia rafiki yake, nimeipata shilingi 100 yangu bwana, walikuwa wanataka kunizika watoto wabaya sana wale. Ana hema 100. Wewe unamfundisha nini huyu mtoto? Haimo katika maisha yetu. Maisha yetu yamekuwa ya ovyo. Si mtu na familia yake, si mtu na jamaa zake, si mtu na ndugu zake, si mtu na jirani zake. Ovyo. Unaweza ukamkuta mtu anang'ara suna, kila kitu kipo, lakini kwa majirani zake ni mtu mbaya, ananuka. Ananuka mpaka kwa familia yake. Hana muamala wa sawasawa yeye na familia yake, yeye na mkewe, yeye na watoto wake. Hakuna muamala wa sawasawa, hakuna muamala mzuri. Maadili haya tujue ya kwamba yatakwenda kutuharibia kwa Allah jalla jalalu, na maharibiko yanaanza hapa kama tunavyoyaona. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Madhali umekwenda kinyume na utaratibu tuliokupangia, tutakutia dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Bahati mbaya zaidi na hatari zaidi, unakwenda kufufuliwa mbele ya Allah kipofu. Kwa kuwa mwanadamu ni mlalamishaji, atalalamika mpaka mbele ya Allah, amwambie ya Rabbi, lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira, mbona umenifufua kipofu wakati nilikuwa ninaona. Allah, kumbe ulikuwa unaona. Ina maana vile ulivyo ukifanya fujo, ulivyo ukiharibu, vyote ulikuwa unaona.
Ulikuwa una akili. Basi watu kama wewe hivi ndivyo tuwafanyavyo. Wakadhalika alyawma tunsa, tuwafanya kama hivi leo. Si ulidharau, hata wewe leo unadharauliwa. Ukaona hayana maana, hata wewe leo tunakuona hivyo. Usije ukafikiri kwamba umeonewa. Hapa duniani leo kila mmoja anajiona yeye ni mzuri, yeye ni mwema, fulani ndo mbaya. Ndio tulivyo sisi. Huyu anajiona mwema, fulani mbaya. Huyu mwema, fulani mbaya. Allah anamjua nani mbaya. Wengine wanafanya makosa, kisha makosa yale wanatupiwa wengine, wakaadhibiwa. Aliyefanya makosa akakaa bakia salama, labda kwa kuwa ni usratul aliya, labda kwa kuwa kuna senti, labda.